Kaka amenituma nimpe nguvu ya kupigana na mzee Katana.
Shida zote tunazijua, shida zote. Nyinyi ni wanawatawa na mtabaki kuwa wanawatawa, mtabaki kuwa wanawatawa. Msisahau kufuata masharti.
Wewe utaacha kuingilia mambo yangu.
Wanaganzi wenzangu, sasa tumemfikisha Bi Pendo kwake, na kama mnavyojua ajenda yetu kuu ni ya kumwadhibisha Kevo. Sasa kila mtu asambaratike, tukutane siku nyingine.
Sawa mkuu.
Sasa mjukuu, sasa kumekucha. Kwa hivyo sasa mimi nataka niende nikashughulike shughulike kidogo, kisha huko shambani, kisha mimi nitarudi.
Ndio.
Wewe pumzika pumzika hapa pale jikoni, nishakuandalia kila kitu. Kuna muhogo hapo, kuna chai, wewe utaangalia. Mimi acha nishughulike.
Sawa, haina shida.
Wewe shinda hapa, kwa sababu kuanzia vile umekuja najua umechoka, safari ndefu.
Ndio.
Wewe pumzika pumzika, tutaenda shambani tu. Lakini saa hii wewe pumzika kidogo.
Haina shida. Sawa, acha mimi nitulie tulie, alafu nitaingia hapo niangalie vile nakula.
Sawa sawa, hakuna neno.
Ah, kazi njema.
Inshallah. Sawa, baadaye.
Haya, poa.
Ndio.
Mume wangu, waza nini? Na kule ushaeka mitego baharini, watu wanakusubiri.
Unajua Mama Anita, katika familia yangu ni wewe tu na mwanangu, alafu ninavyowapenda yani. Sitaki yani hata siku moja nije niwakose kwenye uso wa dunia, kwa sababu yani nyinyi ndo mwanzo wangu ndo mwisho wangu. Sasa kwa hii hali ambayo inaendelea hapa kijijini, mimi naona lazima niwe makini, la sivyo nitawakosa, kwa sababu huu mchezo ambao mzee Mangi anataka kuleta si wa kitoto kabisa. Sasa na mimi ndo jiwe moja sasa Nihakikishe na uandege wote upande wote wawili. Sababu ukiangalia upande ule wako wawili, yeye na kakake. Na jana sasa naona ile jioni nikitoka hapa
Ndio.
nilibidi niende mizimuni kule nikaongee na wazee. Sasa na habari nzuri sasa. Najua mimi mambo haya nilishastaafu kitambo sana. Na kipindi changu sasa nilipokuwa bado na shughuli hizo nilikuwa mtiifu. Sasa ilikuwa rahisi sana kunielewa na wameniambia watanisaidia. So upande huo hata sina wasiwasi kabisa. Mimi nachowaomba wewe na mwanangu umketishe Anita, umweleze kwamba awe makini na hili swala, sababu mimi sitaki kabisa hata awe anatoka toka hapa nyumbani, sababu anaweza kutana nao kijana na hujui mambo ya vijana. So anyway, mke wangu mimi upande wangu hata msio na wasiwasi kwa sababu nimejipanga na unaona hawa tutapambana nao mpaka jino la mwisho hivyo hivyo. So hata nyinyi msiwe na shida kabisa. Sasa anyway, Mama Anita, unajua mimi nakupenda sana na nakumbuka enzi zile za mtoto wetu, yani naja nyumbani kwenu pale nilikuwa na kama kidude changu hivi kifirimbi napiga piu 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 kama ndege, alafu sasa unatoka ndio babako naye alikuwa mnoko. Sasa sijui mke wangu mimi nianze baharini ama niingie msituni nianze kuangalia mitego yangu, sijui nifanyeje na kusikiza mke wangu ninavyokupenda.
Sinatumai hiyo mmeweka nyavu kwa bahari na wenzako wanakusubiri. Inabidi kwanza mwende muangalie nyavu, alafu hao mengine baadaye.
Sawa basi, mimi ni hivyo, tutakutana baadaye baadaye hapo, niombee niwaletee kitoweo kizuri leo.
Sawa. Na inshallah.
Natumaini mambo yatakuwa mazuri.
Ah, baba. Shikamoo.
Ah, maraba mwanangu, umeshaamka kumbe? Mwanangu,
Naam baba.
sijui kama unajua sisi na familia ya mzee Mangi kule kuna uhadui mkubwa sana.
Ndiyo najua.
Unajua?
Mm.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukionana na mtu yoyote wa ile family,
Mm.
kaa naye mbali kabisa, kwa sababu juzi juzi tu hapa walikuja kutoa kishiko chumba kusudi mwanawe yule mzee Mangi akuoe wewe. Sasa huyo mzee Mangi ukimuona ni mtu mbaya kabisa yule, usiwahi kumkaribia, na yani mtu yoyote wa ile family kaa naye mbali, yani usiwahi ongeleshana nao kabisa. Hata huyo mwanawe huyo, sijui anaitwa Kevin, sijui anaitwa Kevo, sitaki ongee naye kabisa, sawa?
Sawa baba.
So we endelea na kazi zako, acha mimi nataka kwenda kuangalia mitego yangu, na sijui nianze na baharini ama niingie msituni niangalie mitego yangu kwanza.
Mi naonelea uanzie baharini, alafu Na kuombea mimi at least upate kitoweo cha leo.
Sawa mama. We ndivyo basi nilivyokuambia. Unajua nakupenda mwanangu.
Asante baba.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Oya bro, fresh bwana, kwaje?
Vipi mwanangu? Ndio.
Kutoka jana fresh.
Poa,
Mzee wasemaje?
nimetulia tu, ndio natoka kuamka huko. Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Ah, Ngala.
Ngala, Ngala, nimekupata, nimelimaki hilo jina, nimelimaki hilo jina.
Ngala, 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 hilo ndio jina la mtaa huku, kuitana Ngala ushafika kwangu. Alafu na wewe
Mimi niite tu Raymond.
baba, jina la wajui hilo. Unajua mtaani huku hatuna majina kama hayo.
Ah, sijali, sijali, mambo madogo hayo mbona.
Ah, huku tumezoea majina ya kinyumbani nyumbani, lakini jina Raymond hilo. Ah, sema mwanangu utachafua watoto utapagawa. Ah, niambie.
Ah, sababu unajua pia huku kuna watoto wakali
Malizi huku.
au malizi.
Ah, huku malizi baba.
Mwanangu siko unanichora.
Ah, sikuchochi na kwamba ukweli mimi huku malizi. Yaani unajua huku huwezi fanisha na wale wa mjini baba. Huku vitu naturali. Huku naturali vitu wenyewe.
Ah, sema mjini pia kuna zitu, lakini wale wa mjini nao huwezi wategemea, wengi wanapenda pesa nini.
Unajua kule mambo ya kujichubua chubua yale.
Unapata demu ni mkali nini, lakini amejichubua.
Lakini huku mambo yenyewe naturali. Mtoto anakuzwa kutoka nyumbani anajua mambo yote ya.
Sasa mwanangu, nataka unishike network mimi.
Au si mind, si uko huko na mimi saa hii huko mitaani yangu baba, nitakuzungusha huku wote pashikanisha kote.
Michongo yangu ile mwanangu, michongo yangu hiyo.
Utaona mimi sikusifii bure baba.
Sawa.
Ah.
Sasa mwanangu, mimi nataka mida mida hapo ni mtaa hivyo nielewe mtaa vile.
Sawa. Masaa yake yale dada mtaa
Niko mwanangu huku, wewe usijali, watoto wazuri kama ni kuwanyaka tunawanyaka pamoja.
pamoja, wewe si mind. Sasa hapa wewe mambo yote rada yote mimi mtaa wote huu wangu. Hakuna hela ya sijui wewe sasa baadaye baadaye.
Haina shida tu hapo nini. Sema kuna mazagazaga hapo, babu ameniachia, ndio nilikuwa na tulia tulia, alafu niende nikupate. Sijui kama tunaenda tukunywe chai hapo.
Hamna asi.
Ah, poa. Hapo.
Mmeshindaje? Ndio.
Karibu baba.
Asante, asante, asante.
Angalie kiti babu.
Mimi hata sikai, nimekuja mpaka niingie ndani. Ndio sasa. Sasa kumbe umepata rafiki hapa mjukuu.
Huyu kijana ana sifa zake hapa mtaani huyu kijana. Sasa naona umepata rafiki wa kweli sasa. Kwa hivyo saa hii sina wasiwasi yani. Sasa huyu kijana naona mkiwa pamoja yani mko kwenye usalama kabisa. Kwa hivyo wewe umepata rafiki wa kweli. Sasa wewe, mimi sina mengi la kukwambia. Hii ni hapa mtaa, hii ni Manda hii. Unaona, naambiwa Waswahili walisema mkavu usipande na mbichi usilewerewe. Kwa hivyo ujue kila shimo si la kuingia, yani usipende yani kuingia kila mahali, yani kila mlango wewe unatia guu. Kwa hivyo jichunge. Sasa mimi nawaacha, mimi naingia ndani kidogo, nitaka nijipumzike kidogo, tutaona nani baadaye.
Sasa
Ah,
shukuru kwa mawaidha.
hapo kidogo.
Da mwanangu, umemuelewa babu?
Umemsikia wewe, lakini
Nimemsikia, tatizo ni kuwa sijamuelewa anamaanisha nini.
hayo ni maneno ya kizee bana. Nafaa uende umuulize akupe maana yake. Lakini mfumbo hilo.
Sasa mwanangu, mimi nimepata wazo, itabidi nimuone babu kabla sijaamua maamuzi yoyote, sije nikaparamia vitu huku yakanikuta ya kunikuta.
Unajua ushauri wa kizee bana, tusipuuzie, ni mzee wetu.
Sasa mwanangu, cha kufanya mimi nitamuona babu, alafu tukizama mitaa ya kati huko nitakuwa niko chonjo kabisa.
Mida yake kabisa kabisa.
Unanielewa? Lakini mwanangu, kama kuna jambo lolote bana niambie nitulie.
Ah, hamna, hamna, siwezi kuficha, sio wajua tena, siwezi kuficha.
Shwari mwanangu.
Wewe mkute alafu atakupa.
Poa basi, nafurahia vile nimepata rafiki kama wewe, manake babu pia amekusikia. Naamini sasa hapa na bahati kuingia katika hichi kijiji.
Tutazidi pamoja.
Sure mwanangu, turudi.